Haleluya. Ujumbe unasema ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu gani? Hilo ni swali la kwanza. Ni tukio kutoka kwa Mungu lenye nguvu linalobadilisha maisha, ambalo kwalo au kwa hilo Mungu humvika na kumjaza aaminie nguvu na uwepo wake. Mungu anatuvika. Hapo inafananishwa na vazi, maana mavazi ndio ambayo tunajivika au tunavikwa. Ukichukua vazi la askari, labda pengine ni polisi au hata kama ni wanajeshi, wa jeshi lolote lile. Sasa tuchukue polisi, kwa sababu hao tuko nao mara kwa mara, na hao ndio ambao ni usalama wa raia au usalama wetu sisi, si ndio? Sasa unaonaje kama pengine kuna askari miongoni mwetu hapa amevaa kiraia au amevaa kama wewe hapo ulivyovaa? Utashtuka? Huwezi kushtuka wala ubabaiki. Maana ni mwenzako tu amekuja kusali kama wewe, na yeye kweli ameokoka na anakuja kusali. Kwa hiyo hakuna atakayeshtuka. Lakini unaonaje huyo huyo polisi kama angekuja hapa akiwa amevaa ile suti kama askari na crown iko hapa, nini kitatokea? Kutakuwa na wasiwasi, mashaka, hofu kwa lugha nyingine. Akijaribu kutembea huko mbele, watu wote watamwangalia kwamba hapa kwa vyovyote kuna mhalifu anatafutwa, anakuja kukamatwa. Na kama atakuwa amekaa nyuma na watu walimuona kutoka pale kwa shemasi anapoingia kuja huku, kila mtu atakuwa anageuka tu, dakika mbili tatu, mbili tatu. Kwa nini? Kwa nini mtu anakuwa anageuka geuka mara kwa mara? Na ni askari yule yule ambaye kama amevaa mavazi ya kiraia basi anakuwa nomo, watu wanakuwa hawana shida yoyote na yeye, wanatulia wala hawana mashaka. Ni kwa sababu ya yale mavazi ya mamlaka. Haleluya, ambayo yanaonyesha kwamba huyu yuko kazini. Inawezekana anamtafuta mhalifu fulani miongoni mwetu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni vazi la mamlaka. Yesu anasema msitoke Yerusalemu hata mvikwe uwezo utokao juu. Msitoke. Watu hawa walishaelekezwa namna ya kuweza kushuhudia habari njema, namna ya kuweza kufanya ufuatiliaji baada ya watu kuweza kuokolewa. Walishajua namna ya kuweza kuwawekea mikono wagonjwa na kuwaombea na kuweza kuwaponya. Walishajua kila kitu. Na siku ile ilikuwa ni siku ya 40 wakati Yesu alipokuwa anapaa kuelekea mbinguni, anawaambia msitoke hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Pamoja na kwamba ni wahubiri, walikaa na Yesu Kristo miaka 3 na miezi 6, wameshakuwa katika hali nzuri. Kwa lugha nyingine, kama ni kuhitimu, walishahitimu yale majoo, walishayavaa, wameshamaliza. Pamoja na hayo, wanaambiwa wasitoke mpaka watakapovikwa uwezo utokao juu. Na ilichukua siku 10 tu, wakajazwa Roho Mtakatifu. Ile siku ya 50 wakajaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni vazi la mamlaka. Haleluya. Unaposhuhudia habari njema za Yesu, Roho atakuwa anakupa maneno ya kuweza kuongea na huyo mtu anayekusikiliza. Unapohubiri habari njema za Yesu Kristo, kuna utisho na mamlaka, mashetani yote yananywea na mengine yanaanza kukimbia hata kabla hujasema kimbieni. Hujaiamuru kwa jina la Yesu, lakini tayari ameshaanza kufanya nini? Kukimbia, kwa sababu kuna nguvu, kuna utaji katika moyo wako na katika kinywa chako na katika mwili wako ambao wewe huoni kwa macho, lakini yenyewe yanauona wazi kabisa, na anajua kabisa utayatimua na utayafukuza kwa lazima. Vazi la mamlaka. Haleluya! Roho Mtakatifu ni vazi la mamlaka.
Lenye nguvu na uweza na uwepo. Wanaambiwa wasitoke, kwa lugha nyingine wasianze kushuhudia mpaka watakapokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, watakapopata nguvu. Unapoongea kuna mamlaka, dhambi inatimuliwa hapo. Jana niliwaambia kwamba nyakati zile tulipokuwa tumeokoka sisi, yaani ukikaa na mtu dakika moja au dakika mbili, kuna mawili yatafanyika. Ama atapiga magoti, yaani ataanza kulia na kupiga magoti na kuomba aombewe sala ya toba, au ataondoka bila kuweza kuaga, kwa sababu yale maneno yanayomtoka yule mshuhudiaji anapokuwa akieleza habari ya neno la Mungu yanakuja na nguvu, na anaposema linalenga moyo, yaani maneno anayosema yanalingana tabia yake yote. Kwa hiyo jaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ukivikwa nguvu, kazi kubwa itafanyika sana, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza katika kuweza kunena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ahadi kwa ajili ya waaminio wote. Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo ni ahadi ambayo Yesu aliahidi, na ahadi ni kitu ambacho umeambiwa kuwa utapewa. Kwa lugha nyingine, umeahidiwa. Mtu amekwambia nitakupa, na hapa ni Yesu ameahidi kwamba nitawapa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu ni mwaminifu, atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu leo. Haleluya! Na ni agizo. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtapokea Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ni ahadi, Ni agizo. Hapa tunaona kwamba aliwaagiza akawaambia wasitoke, na agizo ni amri. Wanajeshi wanajua amri ni nini au agizo ni nini. Ukiagizwa na mkuu hakuna kutangua, lazima utimize kama alivyokuwa ameagiza. Kwa hiyo Yesu ameagiza kwamba kila muumini au kila mtu ambaye ameokoka lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu sio swala la hiari, ni swala la lazima. Kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Kama wewe kweli unamwamini Yesu na ni kweli umempa maisha yako na ni kweli umekombolewa na Yesu na unatarajia kurithi uzima wa milele, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Lazima, yaani hakuna ubishi, hakuna kupinga, wala sio tafadhali, ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ujiweke katika hali ya kuweza kumpokea Roho Mtakatifu ili kusudi ujazwe, maana ni jambo la lazima. Kama hutajazwa, maana yake wewe ni mkosaji, hutaki kuweza kupokea mambo ambayo Bwana wako Yesu Kristo ameagiza upate kuweza kuyafanya katika maisha yako. Kujazwa Roho Mtakatifu ni lazima kwa kila Mkristo. Kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno katika maisha ya kila mwamini? Hilo ni swali la pili. Kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno katika maisha ya kila mwamini? Kuna sababu gani ambayo inaonyesha kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ni muhimu mno? Kwa sababu ndicho chanzo cha nguvu ya Mkristo kwa ajili ya maisha na huduma. Hakuna chanzo kingine, ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye ni chanzo kwa ajili ya maisha yako matakatifu na kwa ajili ya huduma. Hapa duniani tumeokolewa, lakini tunapaswa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na kama huishi maisha matakatifu au unaishi katika dhambi, basi huwezi kurithi uzima wa milele. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Lazima uishi maisha matakatifu na ni lazima ufanye huduma, yaani ushuhudie habari njema za Yesu Kristo. Pia nasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maana yake baada ya kujaa una nafasi sasa ya kuanza kushuhudia. Bila hivyo hata ukishuhudia unakuwa huna nguvu. Jaza Roho Mtakatifu. Haleluya. Katika Zaburi anasema, nalisema nitaweka mngojezi malangoni pa midomo yangu. Yaani Roho Mtakatifu lazima awe ndani ya moyo wako ili kucheki kila neno linalotoka, apate kuweza kulizuia lililo ovu lizuiliwe huko moyoni. Lazima unapofikiri kabla hujasema kitu lazima ufikiri. Unapoomba mkavu unakuta hata ule mtiririko wa maombi unakatika katika. Lakini unapokuwa umejaa nguvu, utaomba kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na hitaji likiisha, baada ya kuliombea linakuja lingine, likiisha linakuja, unakuwa na mtiririko mzuri na utaomba katika ufanisi ambao ni mzuri zaidi katika uombaji wako. Tunapata pia nguvu ya kupenda zaidi. Biblia inasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika roho zetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Pendo limemiminwa. Kwa hiyo unaweza kumpenda Mungu kwa uwezo zaidi au kwa nguvu zaidi kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye anathibitisha lile pendo la Mungu ndani yako. Tunapata nguvu ya kuelewa neno la Mungu vizuri zaidi tunapojisomea, tunapotafakari. Roho Mtakatifu atakuelewesha, atakuwezesha kutafakari vizuri. Maandiko yanasema hivi, huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Haleluya. Kwa neno la Mungu atakuelekeza kwamba hapa lina maana hii. Na pia mambo mengi waheshimiwa kama hawa wanafundisha kwa sababu hao ni wataalamu wa maneno ya Mungu. Wakishafundisha ukasahau, Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba kumbuka jambo fulani mchungaji alikuwa amefundisha. Utakapokuwa umekumbuka utalielewa katika hali nzuri. Haleluya. Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo kama wewe unahubiri kwa udhaifu au hana nguvu, ni kwa sababu huna Roho Mtakatifu na unaogopa kuweza kuwakabili watu, kuwapa habari njema kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu, unaona hawa baada ya kupata maelekezo kutoka kwa mitume, hapa ilikuwa ni kipindi kile ambapo yule kiwete pale kwenye mlango wa mzuri aliponywa, mitume wakatiwa nguvuni. Walipotoka kule wakaja wakawaeleza au wakawashuhudia mambo yaliyotendeka kule. Biblia inasema wote wakampazia Mungu, wakaomba kwa bidii zaidi. Biblia inasema mahali pale Mungu akapatikisa. Baada ya pale wote, hakuna aliyebaki hata moja, wote walijaa Roho Mtakatifu, na walipotoka wote walikuwa wanenaji. Kila mmoja alikuwa anahubiri Injili. Haleluya! Yaani yuko Yesu Kristo. Kwa hiyo mama, hata kama umevaa sketi, umejifunga kanga au umevaa gauni, tambua kwamba Yesu ni mwanaume, yule ndiye ambaye yuko ndani yako. Piga Injili bila kuogopa mtu yeyote. Haleluya! Jaa uwepo wa Roho Mtakatifu. Leo wamama wengi ni wachungaji, wamama wengi ni wainjilisti. Ninyi mnapaswa kushuhudia pale kwenye kituo chako ulipo, ujue kwamba una wajibu wa kuweza kushuhudia habari njema za Yesu. Wewe kama wewe, pale unapofanya biashara, pale ofisini kwako, au pengine kwenye shughuli yoyote ile ambayo unafanya, kama ni mwanaume labda uko kwenye useremala, au pengine ni mpiga picha, unapiga picha, lakini hakikisha unaeneza na habari njema za Yesu Kristo.
Lakini lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu ndipo upate kuweza kuhubiri kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mtu anayejazwa, kama anataka kujazwa Roho Mtakatifu, awe amezaliwa mara ya pili kweli, sio mbabaishaji. Biblia inasema, lakini Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu. Huyu mtu lazima awe ametubu. Na wewe kama uko hapa umeingia kwa mara ya kwanza, hujampa Yesu Kristo maisha yako na unatamani ujazwe Roho Mtakatifu, ni lazima leo tukuombee sala ya toba. Baada ya kuweza kutubu, utapata ondoleo la dhambi zako, na dhambi baada ya kuondoka, Biblia inasema utapokea.